Hii ni Animal Trainers TZ na karibu katika mafunzo ya nidhamu ya awali ama basic obedience pamoja na Bwana Rocky. Rocky ni mbwa aina ya German Shepherd na katika mlolongo wake wa mafunzo basi tutakuwa tukijifunza kwa pamoja ni namna gani ataweza kujifunza mafunzo ya nidhamu. Kwa hiyo ili uweze kujua ni namna gani Rocky atajifunza, basi hakikisha una subscribe katika chaneli yetu ili uweze kupata kila maendeleo ambayo Rocky atakuwa akiyaonesha hapa katika mafunzo yake ya nidhamu.
Yaani hapa hatumwambii kitu chochote, ila akitembea akizunguka zunguka, akirudi akigusa tena hapo, anakuta kuna kazawadi kanadondoka. Ila sasa miguu ya ufahamu ni ya mbele, kwa hiyo nataka miguu ya mbele ndio inagusa.
Ya, ni kama ulivyonisikia nikizungumza miguu ya ufahamu katika mbwa wadogo ama mbwa ambao wanataka kujifunza, mara nyingi inakuwaga ni mguu ya mbele ambayo ni kipaumbele kwa mbwa hao. Kwa hiyo hapa ninachokifanya ni kuhakikisha Bwana Rocky akifanya uhusishaji wa miguu katika kapeti ambalo tumeliweka pale mbele, basi yeye ndipo anajipatia zawadi. Hii ni kutaka Rocky abaini ya kwamba akigusa kapeti lile basi anajipatia zawadi. Kwa hiyo hapa tunataka tumfungue kiakili ama ufahamu wake kwamba akifanya kitu fulani basi kinapelekea kupata zawadi. Mara nyingi tunapoanza mazoezi haya ni vizuri sana kuzingatia kumweka mbwa awe ana uhuru wa kujifunza. Yaani hapa ninamaanisha usitumie nguvu kubwa katika kumlazimisha mbwa kufanya kile kitu ambacho pengine hapendi ama hajui kwamba ni muhimu ama ni vizuri kukifanya. Kwa hiyo hapa ninachokifanya, ninatulia nimwache Bwana Rocky abaini kile ambacho ninataka akifanye, ndipo anaendelea kujipatia zawadi. Na kumbuka vipindi hivi viwe vifupi sana kwa mbwa mdogo ambaye anaanza kujifunza, kwa sababu ukitumia muda mwingi unaweza ukasababisha mbwa kutokupenda kujifunza. Lakini hapa kuna exception, yani kuna vitu ambavyo tunaweza tukavitenga. Kuna wale mbwa ambao wana nishati kubwa na kuna mbwa wengine nishati zao ni ndogo sana. Kwa hiyo itategemeana ni aina gani ya mbwa ambayo unamfunza, ila zingatia sana vipindi viwe vifupi vifupi ili kuhakikisha mbwa anapenda kujifunza mara kwa mara. Kwa dalili ambazo anazionyesha Bwana Rocky, ni dalili nzuri sana kwa mbwa ambaye ndo kwanza ni siku ya kwanza kujifunza. Lakini kumbuka hawa ni mbwa wadogo. Kuna siku unaweza ukakuta wako tofauti na vile ambavyo ulitegemea wanaweza wakawepo. Kwa hiyo kwa siku ya kwanza si mbaya sana. Rocky ameonyesha dalili ya kutaka kujifunza na amechukua muda mfupi sana katika kubaini ya kwamba akienda sehemu kama unavyoona akienda pale anajipatia zawadi. Kwa hiyo tutaendelea kutumia saikolojia yake kuhakikisha ya kwamba anaendelea kupata mafunzo stahiki kulingana na kasi yake ya kujifunza. Kwa hiyo lengo kubwa sasa hivi ni kumfanya aweze kuwa na uwezo wa kutulia sehemu moja, ili kutoka hapo basi tutafungua milango mingine ya kujifunza pamoja na Bwana Rocky.
Kufikia hapo niseme huu ulikuwa ni utangulizi tu wa mafunzo kwa Rocky, na Rocky bado ana safari kubwa sana ambayo Animal Trainers TZ tutakuwepo sambamba katika kumuunga mkono katika safari yake. Na hapo mwisho kabisa wa kufunga kipindi, Rocky alipofika katika gunia lile akajipatia jackpot.